Ndugu zangu. Habari.
Safi vipi?
Samani ndugu zangu. Kama mnavyoniona hapa, mimi ni kijana mwokota makopo. Na kwa siku ya leo kakaangu, siku imekuwa ni ngumu sana. Jua limekuwa ni kali, makopo barabarani huku hamna. Na mimi toka asubuhi sijala. Nikaona sio vema nikae nacho moyoni. Nikwambia hata wewe mwanaume mwenzangu unaweza ukanisaidia. Nilikuwa naomba unisaidie kama una 1000 kaka, nikapate japo chakula maana toka asubuhi sijala.
Da. Mwanangu 1000 hapa sina. Ila na hii hapa naweza nikakupatia.
Baby, hivi kweli wewe una akili kweli? Unampa huyo hana tazi ya kula hivi vitu, eh? Chokola huyu mwokota makopo, umpe vitu kama hivi. Ulisema leo unaifanyia surprise ndio unataka umpe huyu kichaa huyu chokola huyu. Baby, kweli wewe una akili kweli wewe?
Sawa mpenzi wangu. Unajua bado anapambana. Alafu hii ni dunia. Na tukimpatia hivi bora hivi nakupatia tu naenda kununulia tena. Tena nakununulia zaidi ya yeye, nakupa zawadi tena nzuri tu mpenzi wangu. Mpatie tu. Unajua na yeye anapambana.
Basi sawa kaka, kama mpenzi wako hajalizia basi usijali.
Hamna brother.
Umenipa kwa moyo mmoja dadangu.
Hana shida, hana shida.
Kweli? Da, basi shukrani sana ndugu zangu.
Sawa mpenzi wangu. Usiwaze mwanangu.
Nashukuru sana kaka.
Haina noma mwanangu.
Nakushukuru sana dadangu. Da, Mungu awabariki sana ndugu yangu.
Shukrani mwanangu.
Da, kweli. Mungu awabariki sana kaka.
Asante mwanangu. Watu ndio wanapambana hivyo. Sio na moyo wa hivyo vitu tunanunua tu hivi vya kawaida kwa kununua mpenzi wangu sawa.